Yote kwa jina lako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Wote tuseme amen. Wote tuseme amen. Wote tuseme amen. Shangilie Bwana makofi mengi mengi. Shangilie Yesu makofi mengi mengi. Asante Yesu. Naomba tuketi kwa utulivu. Naomba uketi kwa utulivu. Watumishi wa Mungu ni neema ya ajabu. Ukipata nafasi ya kumtumikia Mungu, mtumikie Bwana. Ukipata nafasi, usiangalie jua kali, usiangalie mvua nyingi. Aliyeruhusu yote haya yawepo ni yeye mwenyewe. Pengine ni kipimo cha imani kwamba je, ni sehemu gani bora? Maana toka tumeanza ni muda mrefu sana mvua zinanyesha, si ndio? Madimbwi yamejaa barabarani. Je, katika utafutaji wako wa riziki za kila siku, kuna siku umeogopa mvua hujatoka? Hata kwenda gengeni tu, mvua inanyesha ya nguvu, lazima utaenda gengeni, si ndio jamani? Lazima utaenda gengeni. Kwa sababu nini? Unataka ukanunue nyanya, ukanunue mboga, ukanunue nazi ili uunge kwenye mboga, si ndio? Lakini mtu akikwambia leo ni siku ya ibada, leo ni siku ya ibada, ukiona mvua tu kidogo manyunyu yanaanza, unarudi ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipimo, ni kipimo kwamba yeye mwenyewe hajajua kwa muda huu ni wa ibada, anajua vizuri vizuri tu. Asante Mungu, nimekuta watoto wageni kusikiliza ujumbe huu wa neno la Mungu. Tuwe wepesi wa kujifunza, tuwe wepesi wa kutunza kumbukumbu, maana shetani anajua kwa nyakati hizi ni nyakati gani. Tunakuwa wasikiaji, lakini utendaji wa neno ni shida. Kwa mimi niombe twende wote kwa pamoja, watumishi wa Mungu. Neno letu la leo linatoka katika Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ya 13, tutaanza mstari wa 31 mpaka 35. Neno hili nimelipa kichwa kinachosema, kama unaandika unaweza ukaandika. Nyakati hizi watumishi wa Mungu, jana juzi nilikuwa naongea na wanangu nikawaita wote. Wao walijua labda nawaita muda wa kula umefika. Ilikuwa mchana. Nikasema wanangu njoo, kumbe nimebandika bado maharage yanachemka. Nikasema njoo haraka. Mimi wakisikia tu njoo haraka wanajua ubwabwa tayari, maana wanapenda ubwabwa sana. Njooni haraka. Wamekuja, wameketi. Nikasema wanangu, mnajua kipindi hiki ni kipindi cha hatari. Huyu wa kike akasema mama sana. Sana mama. Sana. Nikasema mbona umehamaki kwa kuitikia haraka haraka? Unajua nataka kuongea nini? Akasema mama, tunaongea kwa sana. Sana mama, ni kipindi cha hatari mno. Nikasema nimewaitia kwamba tutafute amani na watu wote. Yaani cha msingi katika maisha haya, hata kama ulikuwa umekwazana na mtu, hebu nenda, hata kama hujaona kosa uliomkosea, nenda mwambie ndugu yangu, naomba unisamehe, ili wewe binafsi uwe salama. Haleluya. Ili moyo wako uwe salama. Mwambie nisamehe, nimekosa. Tafuta amani. Ndio upendo aliouacha Yesu kwetu. Ndio maagizo aliyotupa Yesu sisi sote baada ya kuondoka kwake, kupaa kwake. Akasema amri mpya nimewapa, pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Leo hii unachukua nafasi ya kumchukia ndugu yako. Yawezekana amekukosea, ni kweli Kukosea. Yawezekana jirani yako ni kweli amekosea kwako. Kwa nini utembee na hali hiyo ya kutembea na huyo mtu moyoni mwako? Ili uponyeke, ili uwe salama katika maisha yako, lazima uachilie, lazima utengeneze, lazima utafute amani. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma hili neno la Mungu, Yohana Mtakatifu sura 13, ambalo nimelipa kichwa cha somo, maagizo ya Yesu katika maisha ya wokovu ndani ya Kristo. Maagizo ya Yesu katika maisha ya wokovu ndani ya Kristo. Kumbe hata kama umeokoka, hata kama umeombewa sala ya toba, hata kama umebatizwa, mchungaji amekubatiza toka utoto, au umebatizwa ukiwa mzima, mtu mzima, unaufahamu kabisa, una akili kabisa, unajua mema na mabaya, si umeokoka jamani? Kila amini na kubatizwa ataokoka, si ndio? Hata kama moyo wako unakuaminisha kwamba umebatizwa, lakini ndani ya wokovu kuna maagizo ya Bwana. Ndani ya maisha ya wokovu kuna amri. Sio ombi, si anajua tayari ni wa kwangu. Ukisoma habari za Mtume Petro pale kwa Matendo ya Mitume, pale anasema leo itakuwaje mimi naambiwa niende kwenye grosari lile pale, wamejaa wakaka hivi, walevi hivi, machangu doa hivi, niende? Yesu akasema hivi, kilichoumbwa na Mungu sikiite najisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akajichanganya, akachangamana nao wasioamini, wale wenzetu wa kushika torati, wale waliotahiriwa wale, wakaanza kumshangaa Petro, huyu ni mtu wa namna gani? Mbona anajichanganya na wale wapagani wasiotahiriwa? Mnaelewa maana ya kutahiriwa? Ni kuongoka. Ukitahiriwa ina maana unakuwa mtu umeshika torati kisawasawa, si ndio? Unatembea na ile misingi ya sheria kisawasawa. Ukiambiwa hakuna kutembea na mzinzi, kuongozana naye safari moja, hakuna kuongozana na mlevi, ni hakuna kweli. Kama usikii kwa wenzetu wale, ulikuwa unapigwa mawe mpaka unakufa. Haleluya. Lakini Paulo akatembelewa na Mungu kwenye njozi, akaona kile Mungu anachomwagiza, akasema hasha, yani kile kilichotakaswa na Mungu sikiite najisi. Mara akapewa maagizo, nenda sehemu fulani. Akasema tena mnisikilize, nitaeleza kwa utaratibu. Na nyinyi wana Safina, naomba tuende taratibu ili tupate kuelewa, si ndio? Naweza nisieleze taratibu, nisieleze vizuri, lakini kila Mungu atakachokuambia mwambie Roho Mtakatifu, naomba unisaidie. Tuseme wote kwa pamoja, Roho Mtakatifu, naomba unisaidie nipate kuelewa. Haleluya. Maana usipomwomba Roho Mtakatifu unaweza usielewe kabisa. Unaweza ukaingia vile vile ukatoka vile vile. Lakini ukimwomba Roho Mtakatifu kwamba Mungu, naomba kile kitakachoachiliwa katika madhabahu, maana neno la Mungu lafaa kwa mafundisho. Hakuna neno lililo kinyume na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunapata habari za maagizo ya Mungu, yani amri mpya zikutolewa kwa wapagani? Hapana, kwa wale waliotahiriwa, kwa wale walioshika sheria, kwa wale wanaotembea na torati muda wote na nyakati zote. Sheria ya Musa, sheria ikikwambia usiibe, usiibe; usizini, usizini; usishuhudie uongo, usishuhudie uongo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ulipookoka, mimi na wewe ndio maagizo haya tunayopewa na nani? Na Mungu. Hebu tusome watumishi wa Mungu katika maisha haya Sijasoma. Tutatembea na vitu viwili. Amini. Waliomkubali kuwa huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni Mwokozi wa ulimwengu. Tunatembea na vitu viwili. Jambo la kwanza, tunaulizwa swali. Kwa nini kanisa limekosa upendo? Hebu ngoja tusome kwanza, ndipo tutaandika swali hili. Basi huyo alipokwisha kutoka, Yesu alisema, sasa ametukuzwa mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Mungu naye atamtukuza ndani ya nafsi yake, atamtukuza mara. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi. Mtanitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako nyinyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia nyinyi, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda nyinyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. 35. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa nyinyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo nyinyi kwa nyinyi. Haleluya. Mkiwa na upendo nyinyi. Swali linakuja, kwa nini kanisa la sasa limekosa upendo? Kwa nini kanisa la sasa, hata wakati ulipofika hakunyamaza kimya, akasema acha niachilie neno hili, acha niseme neno hili. Akasema amri mpya nawapa, pendaneni nyinyi kwa nyinyi kama mimi nilivyowapenda nyinyi. Lakini ukiangalia sasa wokovu tulio nao, tumebaki majina tu ya mdomoni kwamba mimi nimeokoka. Haleluya. Mimi amri 10 nimezijua. Mimi natembea na neno la Mungu. Neno la kwanza linasema mpende Bwana Mungu wako kama nafsi yako yote, amri ya kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukashika amri ya kwanza mpaka ya 10, lakini ukashika mdomoni tu, moyoni hakuna kitu. Haleluya. Na neno la Mungu hili linakuja kwetu kwamba amri mpya nimewapa, amri mpya nimewapa, pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Sasa hapa nauliza wanasafina, kwa nini tumekosa upendo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tumekosa upendo? Kwa nini kanisa limekosa upendo? Moja, naweza nikasema kanisa limekosa upendo kwa sababu moja, tumekosa uaminifu. Tumekosa uaminifu. Jambo la kwanza, tumekosa uaminifu kwa sababu sio uaminifu, ndio maana tumekosa upendo. Soma waraka wa Mtume Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 16. Naomba anayesoma haraka haraka au anisomee haraka haraka mpaka nimemisi madamu Aneti. Kwa naomba watumishi wa Mungu tukiwa tayari kuinuka tusome. Amen. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 16. Kwa nini tumekosa utakatifu?
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Yes.
Kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkiitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Amen. Amen. 16
16. Kwa maana imeandikwa, Mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Yes. Kanisa tunakosa upendo kwa sababu sisi sio watakatifu. Kabisa, sisi sio watakatifu. Naweza nikauliza swali watakatifu wa Mungu, watumishi wa Mungu, kwamba utakatifu ni nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtakatifu ni kitu ambacho au ni mtu ambaye ni msafi wa moyo.
Yes. Ambaye hana mawaa, hana kasoro kaina yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ambaye akijikwaa anarudi anasimama, ni kwa nini nimejikwaa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hataki hata kidole cha mguu wake kipate shida. Hataki. Akiona jaribu tu, labda jaribu linakuja mbele yake, hata simu tunazopokea unaweza ukapata jaribu. Amen. Mtu naongea naye kwa amani, labda nimsalimie, anakujibu vibaya, tayari umekwazika, moyo umejikwaa, si ndio? Katika kukwaza kule kwa kushtuka ghafla tu kwa vitu ambavyo hukutegemea kwamba vitakuondolea imani, vitakuondolea utakatifu. Ukigundua tu, simama. Mwambie Mungu, ni wapi najikwaza? Ni wapi naingiza dosari katika utakatifu? Jibu linakuja. Tatizo hatuna muda wa kusimama kujipeleleza ni wapi nimekosea mbele za Mungu. Hata muda unapoingia, giza linaingia, huwezi ukafikiria kwamba Mungu, toka asubuhi jua lilipochomoza nimefanya nini mbele zako? Haleluya. Nimefanya nini mbele zako? Hata nafasi ya kutulia kumwomba Mungu. Maana tupo katika dunia iliyojaa machafuko, dunia iliyojaa maasi, amani haipo. Yesu alijua tu hawa ndugu zangu nisipowaambia, nisipowaagiza yapasayo kutenda juu ya upendo. I say, upendo ni kitu cha thamani sana ndani ya moyo wa mtu. Haleluya. Upendo unabeba chuki zote. Upendo hauangalii jirani huyu kanikwaza kwa namna gani. Upendo hauangalii kwamba huyu amenitenda mabaya ya namna gani. Upendo kama haupo ndani yako, kitu gani kinatokea? Jamani, ukisikia tu mtu amekukosea, yaani utapata nafasi ya kuzungumza wewe na kujiapiza mbele za Mungu kwamba mimi siwezi nikamsamehe huyu mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana umeungana na wenzio walio kinyume na mapenzi ya Mungu, makundi, lakini mnasikia habari za Mtume Paulo. Anasema aliongozana nao watu wasio tahiriwa, watu wasio safi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Paulo akachukua hatua, huyu Petro akachukua hatua ya kuambia yapasayo kutenda. Akasema muamini Mungu, muamini Yesu, hata kama imani ndani yako ni haba, hebu ziamini basi na ishara anazozifanya kwako. Amen. Leo hii naweza nikasema hebu amini basi. Hata kwa nini tu leo umekuwa mzima? Kwa nini leo tu Mungu amekuponya? Haujalala kitandani. Kwa nini tu mwezi huu wote mzima, tuseme kuanzia Januari, hujaenda kulala Muhimbili? Kwa nini? Kwa nini? Ni nafasi aliyokupa Mungu ili umtumikie katika uaminifu wake. Na kuangalia ndani ya moyo wako umejaa wasi. Haleluya. Umekosa hata ujasiri wa kumwambia mpagani kwamba ndugu, kuna habari njema za wokovu wa Yesu. Yesu anakupenda. Acha uzinzi, rafiki yangu wa kike. Uzinzi unaua. Unakosa ujasiri kwa sababu gani? Na wewe haueleweki. Acha ulevi ndugu yangu, ni rafiki yangu sana. Kupitia wewe mlevi anaweza kaokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia wewe mchawi anaweza kaacha kuloga, kwa sababu namsomea neno kwamba ndugu, Mungu hapendi walio wachawi. Neno la Mungu linasema usimwache mchawi akaishi, maana ni mchawi anaweza kaloga hata madhabahu. Haleluya. Kwa ndugu yangu, naomba uache. Kama una ujasiri wa upendo, unamwambia. Haleluya.
Lakini sisi hatuna ujasiri huo kwamba naweza nikamwambia mwenzangu kwamba acha kuloga. Kwa utabaki tu kusengenya. Waliniambia yule fulani mchawi. Mchawi kweli. Yule. Na kama tata madhabahu. Yule mchawi. Una uhakika? Umechukua hatua gani basi? Mungu amesema tuwapende hata wachawi. Haleluya. Tuwapende hata wazinzi. Tuwapende hata walevi. Ukisoma habari za Yesu zilikuwa zinasikitisha. Mpaka anasema kwa nini ameingia mle? Kwani amechangamana na yule? Ni kwa sababu ndani yake Bwana Yesu alibeba upendo. Kitu kingine kinachotukosesha tusiwe na upendo ni mijichanganya. Ni michanganya. Ni michanganya. Kitu cha pili kinachotufanya sisi tusiwe na upendo, kanisa la sasa tukose upendo, ni michanganya. Hueleweki. Hueleweki. Hata jamii inayokutazama haijui kwamba wewe upo upande gani. Haleluya. Kwamba wewe ni Muislamu haueleweki. Kwamba wewe ni Mkristo uliokoka haieleweki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata rafiki yako unayetembea naye, unayemjua huyo rafiki yako ambaye ni mpagani, hakuelewi. Ndio, hakuelewi. Kwa sababu mambo ya kipagani umo na wewe. Mambo ya uzinzi umo na wewe. Mambo ya ulevi umo na wewe. Jamani, hata kuleo utashangaa mmelewa wote. Ila wanasema mimi ni Mkristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ueleweki. Namshukuru Mungu, nampenda sana huyu dada. Ni dadangu sana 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 sana. Huyu mtumishi wa Mungu huyu. Asili ya watu wa Kigoma, lakini yupo hapo Mbezi. Huyu Upendo Nkone. Sema hueleweki. Ewe Mkristo eleweka basi. Mkristo eleweka. Kusema wachungaji wa kwanza. Tena kaangalie unawasema wachungaji upo na nani? Wa mataifa. Waislamu. Na sasa wachungaji wa sasa malaya hawaeleweki. Wa malaya wanapenda hela. Jamani. Angalia upo sehemu gani? Upo sehemu gani? Na je, hayo maneno Mungu amekutuma? Hueleweki. Kanisa la sasa hawezi ukawa na sisi kwa sisi, kama ulivyotupenda nasi tupendane. Yesu, tazama maisha yetu, tumekosa upendo, tumejaa huzuni, tumejaa hasira, tumejaza chuki mioyoni mwetu. Yesu, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase. Yesu, achilia neno hili ndani yetu, tuenende katika kweli, tuenende katika uaminifu, tuwe watu wa kupendana, tuwe watu wa kupenda maadui zetu, kama amri ya kwanza ilivyosema, amri ya pili ilivyosema, penda jirani yako kama nafsi yako. Ndiyo Mungu wetu aliye juu. Yawezekana kuna marafiki waliokukosea, waliokutenda mabaya, haujaweza kusamehe. Yesu, kaachilie nguvu ya msamaha, achilie nguvu ya msamaha, achilie nguvu ya msamaha. Leo hii nimetambua ya kwamba mimi ni mkosaji, ya kwamba mimi sijasimama na upendo. Yesu, achilia nguvu ya upendo, achilia nguvu ya upendo kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, mwambie Mungu, mwambie Mungu nisaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu wetu na Baba yetu uliye juu. Asante kwa ujumbe huu wa neno lako Bwana. Amri mpya umetupa, pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Ndivyo Mungu umesema tena katika waraka wa Mtume Petro wa kwanza. Umesema kama watoto wachanga, yatamanini maziwa yasiyogoshiwa ili mpate kukulia wokovu. Kama mmeonja ya kwamba Bwana ni mwema, mpende yeye huyo. Mungu tuheshimishe. Mungu mwenye heshima, Mungu mwenye utakatifu. Baba yetu, achilia nguvu ya utakatifu, achilia nguvu ya utakatifu, achilia nguvu ya kukuamini, achilia nguvu ya imani. E Bwana, tutangaze injili yako katika roho na kweli, kwa uaminifu Bwana, kwa uaminifu Jehova. Roho ya michanganyo, roho ya michanganyo, roho ya kutokueleweka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunajitenga na hiyo Yesu. Toka kwa kanisa lako Bwana, toka kwa kanisa la Bwana, toka kwa kanisa la Bwana katika jina la Yesu. Roho ya kutokueleweka, toka, toka kwa kanisa hili, toka, huna nafasi tena kwa jina la Yesu Kristo. Baba, natangaza nguvu ya imani, natangaza nguvu ya utakatifu, natangaza nguvu ya kusimama imara, natangaza nguvu ya wokovu kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tukomboe mikononi mwa michanganyo, tukomboe mikononi mwa nguvu za giza, tukomboe mikononi mwa nguvu za mapepo, mapepo yanayotuongoza kusikojulikana. Yesu Kristo wa Nazareti, katurejeshe kwa upya, katurejeshe kwa upya. Wewe ni mwanzo, mwanzo na mwisho. Wewe ni Alfa na Omega. Bwana uliye juu, Bwana uliye mwaminifu, tusaidie siku ya leo, tusaidie nyakati hizi e Bwana, nyakati za hatari ambapo Mungu, kanisa la wengi limepoa, pendo haupo ndani yao. Neno lako limesema katika Mathayo 24, pendo wa wengi utapoa. Oh, watu watapenda mambo ya dunia. Neno lako. Asante Mungu wetu ni mwaminifu. Asante Baba unayetupenda. Ninaomba kwa ajili ya watoto hawa waliosikia neno lako. Ninaomba endelea kusema nao Roho Mtakatifu. Endelea kujifunua kwao. Kila aliyeingia na mizigo mizito, e Bwana, umesema utatupumzisha. E Bwana, anapotoka katika malango haya, amani yako iwe juu yake. Kwa Yesu Kristo wote tuseme amen.
Kwa hali ya kumheshimu Mungu, naomba tuombe. Tunanyenyekea mbele za uso wako Mungu wetu uliye hai, Mungu wetu unaishi milele, Mungu wetu uliye mkuu sana kuliko vitu vyote, mataifa na makabila, falme zote zirafi, wazee 24 wanainama kwako wakisema wewe ni mtakatifu. Sante kwa ajili ya wakati na majira, ibada yenye kuwa na uwepo na upako wa Mungu ambayo Baba imekuwepo katika madhabahu hii. Sante kwa ajili ya neno, sante kwa ajili ya uimbaji, sante kwa ajili ya shukrani, sante kwa yote ambayo Bwana wa majeshi yametukuka na kuonekana katika madhabahu hii. Na kushukuru kwa baba na wamama, wa kike na wa kiume, wakubwa kwa wadogo, ambao wameachilia sadaka zao kwenye madhabahu hii, wamejidhabihu, wamekuja ili waseme naye. Mungu, na wakabidhi mikononi mwako, katembee nao Bwana, tutakapoahirisha ibada hii. Wanaporudi nyumbani, baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo zikafuata pamoja nao. Kawabariki waingiapo na watokapo, kawabariki Baba katika kazi na shughuli za mikono yao, ukawe Mungu katikati yao, katika jina lako Yesu wa Nazareti. Ututakase sisi sote na utuoshe kwa damu yako. Kwa Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Naomba ushirika tukae. Hapa mbele yetu naona kama kuna sadaka ambazo watumishi wa Mungu wame